Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
E bana, mambo vipi? Mimi ni Karen Torres Bomani, hii ni BM Online TV. Tumekutana tena leo hapa, tutapiga story na J Star, msanii kutoka kanda ya Ziwa. Tuna mengi sana ya kuzungumza naye, baki na sisi.
Asiniamini ishabadilika, rejesha imani, usijefanya ngogo
E bana, mambo vipi J Star?
Kama kama naambia
Za masiku mengi, kazi zinaenda.
kwamba bana, kama kawaida tunamshukuru Mungu.
Nimeona kichupa kipya, unaweza ukatuambia kuhusiana na hiki kichupa, director pia producer aliyefanya hii ngoma?
Ya producer anaitwa Arafesti na director amefanya Cameroon.
Okay, sawa. Ni maproducer na director wanaopatikana Mwanza au ni kutoka sehemu nyingine?
Wote wa kanda ya Ziwa.
Wote wa kanda ya Ziwa wanapatikana maeneo gani?
Arafesti anapatikana BM Record Studio, iko maeneo ya Bugalika. Afu Cameroon anapatikana maeneo ya Big Bite.
Okay, sawa. Mimi nimefurahi sana kukutana na wewe. Nataka tuzungumzie tuiongelee ngoma yako ya Niamini.
Niamini.
Kichupa kimetoka, mapokeo toka umetoa hii ngoma ina muda gani na mashabiki zako wameipokeaje tofauti labda na ngoma zingine za kwako ambazo zimekwisha pita?
Kwanza kitu kikubwa ambacho inatakiwa Tanzania wajue, Niamini ndio ngoma ambayo ya kwanza kuachia ambayo ni official. Japokuwa kuna kazi zingine ambazo tayari nilikuwa nishafanya, kwa nimezipandisha mtandaoni, lakini zilikuwa yani nilikuwa nimeweka tu.
Yeah.
Lakini Niamini nimefanya official, nimeingia rasmi kwenye mziki, kupambana ili nifike mbali na namshukuru Mungu kiukweli. Naweza nikasema J Star inawezekana akawa msanii wa kwanza kanda ya Ziwa ndani ya mwezi mmoja kufikisha viewers K1. Nikizungumzia K nadhani unakuwa unaelewa. Watu 1000 ambao tayari wamewatch video yangu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, namshukuru Mungu.
Okay.
Sikutegemea kama ingekuwa vile, lakini nashukuru Watanzania wamenipokea kwa ukubwa sana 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 sana. Yeah.
Ngoma yako ni kubwa, kila nikipita mitaani, mitaa ya Kirumba hivi, Buzuruga, Nyegezi hivi, mitaa kibao inasikika na inapigwa sana. Labda ni juhudi gani ambazo umezifanya wewe mpaka ngoma kusikika kiasi hichi, yani sehemu zote kuwa inasikika na kwenye madaradara huko ukipanda unasikia inasikika, yani inakuwa ni kitu kizuri kwa kweli. Unaweza kutuambia ni juhudi gani ambazo au jitihada ambazo umezifanya ili hata na wasanii wenzako wachanga kutoka kanda ya Ziwa wanaokusikiliza hapa na wanaosikiliza ngoma yako pia waweze kujifunza?
Unajua kikubwa mimi nachokiamini kwanza siku zote, kitu cha kwanza kabisa na ni kufanya mziki mzuri. Yeah, unajua mimi nafanya mziki, sifanyi ili mradi.
Okay.
Nafanya mziki ambao Watanzania wanautaka, mziki mzuri, mziki ambao unasikilizika, mziki ambao mtu yoyote ambaye akisikiliza kiukweli nyimbo yangu, yani hata kama yani sijui hujawahi kuisikia nini, lakini ukisikia tu kwa mara ya kwanza huwezi ukaacha, yani utakuwa unarudia kuisikiliza. Ni nyimbo za hisia, ni nyimbo ya mapenzi, nimeimbia mapenzi.
Rejesha imani, usijefanya nikakukosa wangu
Nime idea ni mwanamke ambaye nilikuwa nikimnyanyasa sana.
Okay.
So najua mapenzi yalivyo. Unakuta mwanaume anapendwa, so baada ya kuona anapendwa yani analizika, so anakuwa anamnyanyasa mwanamke nini na nini, lakini mwisho wa siku mwanamke akaondoka. So mwanamke alivyoondoka, mshikaji akafeli, ushanielewa. Baada ya kufeli akaona mambo hayaendi kabisa, akakumbuka bora nirudi kule nilikokuwa. Ushanisoma?
Ndio.
Kwa ya ndo maana ngoma inaitwa Niamini. Basi niamini nishabadilika, rejesha imani, sijefanya kakukosa baby.
Niamini.
Asiniamini ishabadilika, rejesha imani, usijefanya
Ya vitu kama hivyo.
Sawa kabisa. Tofauti na Niamini, labda tutegemee kuna ngoma zingine zinakuja na makorabo labda ya wasanii wakubwa kutoka Mwanza na wengine kutoka maeneo mengine.
Siku zote msanii kushirikiana na wasanii wengine ni kitu cha muhimu na ni must, wanasema. Kolabo zipo, lakini siwezi kusema kwamba nimefanya na nani na nani na nani, ushanisoma. Kwa sababu bado tuna safari ndefu, huwezi jua kesho na kesho kutwa, lakini kitu kikubwa inatakiwa Tanzania wajue kolabo zipo na wasanii wakubwa wachanga nimeshirikiana nao.
Kweli.
Yeah. Mimi naangalia mziki mzuri. Kwa hiyo sijali wewe ni nani nani, lakini ukifanya mziki mzuri nikaona bana huyu msanii nikifanya naye kazi naweza ikafika sehemu fulani.
Sisi tunafanya. Ushanisoma. Yeah, issue kama hizo hapo.
Okay, sawa. Okay. Kuna kitu hapo umekiongelea, umesema bado una safari ndefu ya kimziki na mambo yako ya kujipambania kwenye hii industry. Umesema kwamba huwezi kusema korabo itakuja na nani na hivi. Je, mziki wako una wasiwasi kidogo, maana wasanii wa Bongo Flava mnahusishwa na mambo ya ndumba ndumba kidogo, eh? Unaweza kuliongeleaje hili?
Bana, hapo namwamini sana Mwenyezi Mungu kuliko yani zaidi unavyofikiri. Yani namwamini Mwenyezi Mungu ni hatari. Kwa swala
Sawa, tunamwamini Mwenyezi Mungu wote, lakini haya mambo yapo na yanasikika. Kwani wewe hujawahi kusikia watu wanazungumzia?
nimesikia sana watu wasanii wanarogana nini nini, lakini mimi mwenyewe sijawahi kushuhudia. Yeah, kwa mimi nimetoa kazi yangu, nimeisukuma kwa nguvu zangu mwenyewe, ushanielewa, na kazi imefika mbali. Sijatumia ndumba yoyote wala cha nini. Kazi media inapigwa kwa sana. Nashukuru sana media za Mwanza, baadhi sio zote. Wamekuwa watu ambao wananisupport sana. Ushanisoma, wanapiga kazi yangu kwa sana. Kiukweli nashukuru sana, nashukuru sana. Yeah. Kwa mimi siamini kwenye uchawi. Naamini katika kazi.
Naya, sawa. Kuna vitu vingi vinatokea kwenye industry ya mziki. Kuna mambo ya kusapotiana, kuna management. Unaweza ukatuambia labda tujue uko kwenye management au uko kuna watu ambao wako nyuma yako wanakusupport au familia yako, maana siku hizi familia tunaziona zimekuwa ni kitu cha kawaida kusapoti vijana wao kufika pale ambapo wanapataka, tofauti na zamani ilivyokuwa.
Unajua hakuna management ambayo inakuja kumtafuta msanii. Kidogo zamani ilikuwa hivyo kwamba management inamtafuta msanii, lakini kwa sasa msanii anatafuta management. So mimi nataka nifanye ili kusudi management ndio ije nione nifuate. Ushanisoma.
Okay.
Kwa sasa najisupport mimi kama mimi na wadau wangu. Kama mtu mmoja nadhani unamfahamu anaitwa Mr. Mapromo. Na kazi zangu zote narekodia pale kwake, ushanisoma.
Okay.
Ni mtu ambaye amekuwa akinisupport kwa sababu ni mtu pia ambaye nafanya naye kazi, lakini my brother Joshua anapatikana pale Feed Force Mwanza. Ya ndo watu ambao wananisupport sana. Dutch Kiua, ya huyu pia ni msanii anaimba. Kuna kazi ambayo nimefanya naye very soon, mwezi wa kwanza nadhani kama Mungu atasaidia, video tayari iko tayari kwa mwezi wa kwanza nadhani taiachia. Kwa hao ndio watu ambao wananisupport sana na wana muziki wangu unafika mbali. Na nina imani pia nitafika pale ninapopataka.
Okay, sawa. Mimi nitakurudisha nyuma kidogo, nataka kujua ilikuwa ni rahisi kiasi gani au ilikuia ugumu kiasi gani kufanya kazi na huyu producer pamoja na director. Kwanza kabla hatujaenda kwenye video uniambie, producer ulienda studio ukaenda ukakuta ngoma maana tunajua wasanii mnatumia muda mrefu sana kukaa sana studio, ilikuwaje?
Of course kwanza mimi kazi zangu binafsi, kwa wale ambao hawajui mimi ni director pia, ushanisoma. Hakukuwa na ugumu wowote mimi kufanya pale kazi. Na lakini pia producer ni mtu ambaye mimi wanasema sijui chemistry yangu mimi na yeye vimeendana, ushanisoma, kwa hiyo tunaelewana sana.
Vimeendana.
Hakukuwa na ugumu wowote, kwa tumefanya kazi kwa furaha mpaka imeisha.
Okay, sawa. Una kitu gani cha kuambia mashabiki zako?
Mashabiki mimi niwaambie kwa wale ambao bado hawajaitazama video ya Niamini, for now iko YouTube, ingia YouTube unaandika J Star Music, inakupeleka moja kwa moja, utaenda kuicheck video nzuri imetulia, mziki pia audio ni nzuri, ushaelewa. Kwa hiyo yani kwanza msanii amefanya, producer amefanya, pia director amefanya. Ushanisoma? Yeah, yani hao wote ni watu ambao mimi naelewana nao sana. Kwa hiyo tumefanya kitu kikubwa, kitu ni kizuri sana. Trust me, utakapoingia YouTube kuwatch hii video hauwezi ukajutia. Na kama uamini, mfanye sasa hivi kuingia, unaitazama BM Online TV sasa hivi. Ingia YouTube sasa hivi, andika J Star Music, ukaitazame hiyo video. Utaniambia mwenyewe. Nawapenda sana, supportini mziki mzuri. Asante.
Asante sana mzee. Tutaonana siku nyingine. Ukiona kitu kizuri tusiache kuwasiliana.
Mimi nashukuru. Tuko pamoja, kwa usijali.
Asante sana. Hii ni BM Online TV. Mimi ni Karen Torres Bomani. Usiache kulike na kusubscribe channel yetu. Bye.
Hello, siku nyingi zimego, najua nilikupa maumivu, ila isiwe sababu ya kunipa maumivu na